Hello, habari. Karibu Duka Smart. Duka Smart huu ni mfumo wa kidigitali kwa kusimamia biashara na mauzo pamoja na stoku. Mfumo huu ni rahisi sana kutumia na leo nitaenda kuwaonyesha ni jinsi gani mfumo huu unaofanya kazi. Kwa mara ya kwanza wewe uta click hapa kwenye kuregister business kama bado huna account ya Duka Smart. Baada ya hapo utaingiza taarifa za biashara yako ambapo ni jina la biashara, utaandika location ya biashara yako ilipo, huyu contact person ambaye ni mtu ambaye sasa atakuwa ndo admin, ambaye utaingiza na email yake, utaingiza namba yake ya simu, mwisho utaingiza na password yake. Utamtengenezea password. Baada ya hapo uta click create account. Baada ya ku create account utapata email ambayo itakutaka uweze kuverify account yako. Ukisha verify account yako sasa wewe utakuja kulogin. Okay. Kwa hiyo sasa mimi nitaenda kulogin hapa kwenye account ambayo ni demo, ambayo wewe ukishatengeneza hiyo account sasa na wewe utakuwa na account kama hii. Okay. Okay. So mimi na login katika account yangu ya demo ambapo naenda kuangalia sasa jinsi gani mfumo unaofanya kazi. Kwa hiyo ukisha login, kwanza utakutana na dashboard. Ambaye dashboard hii kwanza itakupa notification kwamba subscription yako itaisha siku gani. Kwa mara ya kwanza unapewa siku 14 za kutumia bure. Baada ya ule muda wa subscription kuisha ule wa free, basi utatakiwa kulipia. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho utakiona ni mauzo ya siku hiyo, lakini pia matumizi ya hiyo siku, manunuzi yaliyofanyika siku hiyo na cash in hand, pesa ambayo inakuwa ipo mkononi. Pia unaweza kuona faida ya siku hiyo ambayo unakuwa umeipata katika biashara yako na mauzo ambayo yanakuwa yamefanyika. Chini hapa kuna grafu ambayo inaonyesha mauzo, manunuzi na matumizi na manunuzi, ambaye pia grafu hizi zipo katika hizi bar chart au hizi nini hizi line. Chini hapa utaona recent sales, mauzo ambayo yanafanyika, ambayo ni mauzo ambayo yanakuwa yanafanyika siku hiyo husika, na recent expenses, matumizi ambayo yanakuwa umeyafanya siku hiyo. Chini kabisa huku utaona low stock product, kwamba bidhaa ambazo zinakaribia kuisha. Mfumo utakuwa unakujulisha kwamba bidhaa fulani inakaribia kuisha ili uweze kuiongeza au uweze kuinunua tena. Okay? So hii ni sehemu ya dashboard. Kwa hiyo dashboard inakupa taarifa za siku hiyo katika biashara yako, kwamba mauzo ambayo unakuwa umeyafanya siku hiyo, manunuzi, matumizi na pesa ambayo unatakiwa kuwa nayo mkononi siku hiyo husika. Okay? So kitu cha kwanza kabisa sasa, baada ya kutengeneza account ili uweze kufanya mauzo, kwanza lazima uweze kuingiza bidhaa zako katika stock. Kila bidhaa lazima iwe na category, lazima iwe na unit, sawa? So ambacho utakifanya wewe ni kwanza utakuja ku add category. Sawa? Utatengeneza category ya bidhaa zako. Mfano labda unauza kuna maji, sijui kuna soda, kuna nini, zote hizo zinaweza kuwa ni category. Kwa mfano nitaandika soda, nitaandika soda na hapa nitaandika soda. Okay? Baada ya hapo nitakuwa nishatengeneza category. Kwa hiyo unaweza ukaongeza category zako zote ambazo unazo katika biashara yako. Kama una category, tengeneza category moja, labda ite labda default category. Sawa? Baada ya kutengeneza category sasa utakuja tena katika product, utakuja uta add unit. Sawa? Kila bidhaa lazima iwe katika unit. Unit ni kilogram, ni piece, ni dozen, sawa? Ni liter. Kwa mfano hapa niite mimi unit yangu niite box, nitaandika pale box, box. Baada ya hapo nitakuja kuisubmit. Kwa hiyo nimetengeneza vitu viwili, nimetengeneza category, nikatengeneza na unit ya bidhaa zangu. Baada ya kutengeneza category na unit, sasa unakuja sasa kuingiza product kwa kukliki add product. Ukiklik pale add product ni kwamba utaingiza bidhaa ambazo unataka kuuza. Sasa kila bidhaa lazima iwe na jina, iwe na category, iwe na unit, iwe na bei ambayo umenunua na bei ambayo unauza, lakini na nini na quantity. Sasa kuna njia rahisi ambayo tumeiweka ya kuweza kuupload bidhaa zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Sababu assume kama una bidhaa 500 hauwezi kuziingiza moja moja hivyo, utafanya kazi hiyo siku nzima. Kwa hiyo utakuja katika product hapa, Alafu utaenda katika sehemu ya kuupload Excel. Okay? So baada ya nisema kwamba njia ya pili ya kuweza kuingiza bidhaa nyingi kwa wakati mmoja ni ya kuupload Excel, ambapo utakuja hapa katika product, then utakuja kwenye kuupload Excel, itakuja katika hii screen hapa. Hapo utakuja utachagua kwanza, uta download ile file ya Excel. Okay? Ambayo ile file ya Excel sasa itakuonyesha bidhaa ambayo wewe utataka kuandika jina la bidhaa, buying price yake, selling price yake na quantity yake. Baada ya kuziingiza hizo taarifa, utakuja hapa, utakuja utalichoose ile file ya Excel na utaupload. Ambapo kisha upload sasa zitaingia katika product list, kwamba itaingia katika listi ya bidhaa zako, sawa, au katika stock yako, ambapo katika stock yako pia mfumo wetu unakutengenezea na barcode bure. Hizi barcode unaweza ukaziprint na unaweza ukabandika katika bidhaa zako na ukafanya mauzo kwa kuziskani kwa kutumia mobile application ya Duka Smart, ambayo link yake inapatikana ukilog out nje pale kwenye login kuna button ya kijani ipo imesema download the application. Ukiklik ile pale basi itakufanya itakupa option ya kudownload hiyo application, utainstall kwenye simu yako na kuweza kufanyaje kuingiza hiyo email yako ambayo ulitengeneza na kuanza kufanya mauzo kwa kutumia barcode au mauzo kwa njia ya kawaida. Sasa hii ilikuwa ni njia ya kwanza ya kuingiza bidhaa katika stock yako. Sasa baada ya kuingiza bidhaa, utakuja kwenye sehemu ya kufanya mauzo. Utaenda kwenye sales, utaenda kwenye POS. Ambapo katika POS hapa sasa utaenda kufanya nini? Mauzo. Kwa hiyo utakuja, cha kwanza kabisa ili kufanya mauzo lazima uadd bidhaa zako kwenye cart. Utaklik pale add to cart, itakuja itakaa upande wa kulia huku. Utakliki kama hiyo itakaa upande wa kulia huku. Baada ya hapo sasa, kabla ya kucomplete sale yako lazima kwanza uweze kuchagua mteja ambaye unakuwa umemuuzia. Na kama bado huna mteja basi uta click add customer ili uweze kumsajili mteja ili uweze kufanya nini? Kukamilisha mauzo. Kwa hiyo unaweza ukawa na mteja mmoja ambaye ni default ambaye utamtumia katika mauzo yako yote. Utaklik pale kama ni mimi nasema working customer, itakuja nasema pale kwamba kiasi ambacho mteja amelipa, kama pale ni 93,000, banaandika hiyo kalipa 93,000. Baada ya hapo mimi nitakuja nitasubmit order, na ikishakamilika sasa mfumo utaniambia kwamba haya mauzo yamekamilika. Okay? Utaona pale your order has been placed successfully, kwa maana ya kwamba nikija pia kule kwenye dashboard, sawa, nitakuta yale mauzo ambayo nimekuwa nimeyafanya. Okay, utaona pale mauzo yameongezeka na faida pia inakuwa imeongezeka na cash in hand pia inakuwa nini imeongezeka. Okay? Ukija kwenye recent sale pia utaikuta pale ile 93 imeongezeka pale. Na ukija pia katika sales list, ukifungua pale kwenye sales list utakuta mauzo yako yote ambayo unakuwa umeyafanya. Okay? Kwa hiyo ukifungua sales list pale utaona mauzo yote na yale mauzo ambayo umeyafanya recent unakuwa unayaona. Mfano kama mauzo ni haya hapa, ukiview pale utaona sasa kwamba katika hii 93 nimeuza kitu gani na kitu gani. Kwa hiyo kama nikifungua pale unaweza ukaona kwamba niliuza Air Max raba, nikauza na Coral Point, quantity yake ni moja moja, na siku ambayo nimefanya nimeuza ni hii hapo. So hii ni jinsi ya kufanya mauzo. Twende katika kipengele cha nne ambapo ni jinsi sasa ya kufanya manunuzi. Manunuzi ni kwamba umeshasajili bidhaa katika mfumo, sasa ile bidhaa imeisha, unataka uinunue. Hakuna tena haja ya kuanza tena kuupload Excel, hapana. Kwa sababu bidhaa tayari ipo katika mfumo, unachokifanya wewe ni kwenda kuinunua. Kwa hiyo utaenda katika purchases, utaklik pale kwenye nini? Kwenye add purchase. Ili uweze kuingiza purchase lazima kwanza umtengeneze supplier, ambapo kama una supplier utaklik hapa add supplier na utatengeneza nini supplier, au utakuja katika people then kwenye supplier hapa uta add supplier. Mimi na supplier mmoja ni demo supplier, nitamselect pale, nitachagua siku ambayo nimefanya manunuzi yangu, nitasema ni jana, nitachagua aina, payment status labda ni unpaid au ni paid. Okay. Baada ya hapo sasa nitakuja kusearch hapa bidhaa ambayo nini, bidhaa ambayo nimenunua. Mfano mimi niseme labda ni Hisense. Okay, uta type pale jina la bidhaa yako, itakuja itaappear, ona kama imekuja hapo, then uta click ile bidhaa. Ukiklik pale itatokea chini pale, itakuvutia bei ambaye ulikuwa unanunua na bei ambayo ulikuwa unauza.
Labda baada hapo labda ninunue labda na labda HP adapter, na pia itakuja Okay. So baada ya kuclick pale submit katika kufanya purchases, itakuja itakuonyeshea, itakuja katika purchases list, ambapo hapo utaona purchases value ambayo unakuwa umefanya na bidhaa ambazo unakuwa umezinunua. Okay? So hivyo ndivyo jinsi ya kufanya manunuzi. Na ukishafanya purchases, ukija pia katika product zako pale kwenye product list, utaona stock pia imefanyaje? Stock pia imeongezeka. Okay? Kwamba kila unapokuwa unafanya manunuzi, stock yako pia inakuwa inaongezeka. Okay? Unaweza kuona stock value pale milioni 13 na product count ambaye ni bidhaa ambazo zinakuwa zipo. Okay? So baada ya hapo sasa utakuja katika mfano sasa katika biashara yako kuna matumizi ambayo mnakuwa mnayatumia. Mfano matumizi labda ni delivery au ni umeme au maji au bili za Dawasco, chochote kile. Kwa hiyo utakuja pia kama kuna matumizi yoyote utakuja kwenye ku add expenses, utaklik pale add expenses, ambapo sasa utasema kwamba labda ni usafiri, utaandika pale usafiri, utaingiza kiasi labda ilikuwa 20,000. Maelezo labda tu ni usafiri labda kwa mteja. Baada ya hapo utakuja utasubmit. Okay? Kwa hiyo ukisha submit sasa itaenda kuingia katika matumizi, na mfumo wako ukija kwenye dashboard pale utaonyesha kwamba matumizi ambayo unakuwa umeyatumia siku hiyo ni kiasi gani. Sawa? Kama utaona matumizi pale yameongezeka mpaka 40,000. Na unaweza pia ukaona pia kwamba katika expenses list huku ukaona matumizi yote ambayo unakuwa umeyatumia katika nini? Katika biashara yako. Okay? So hivi ndio jinsi mfumo wetu unaofanya kazi. Kipengele sasa cha nne ni kipengele cha ripoti, ambapo hapa sasa unaweza kuona ripoti mbalimbali za biashara yako. Unaweza kuona ripoti ya stock iliyoko, ripoti ya manunuzi na ripoti ya matumizi ambayo unakuwa umeyafanya. Kwa utaklik pale kwenye ku get report, utaandika tarehe, sawa, from lini mpaka lini, then utachagua aina ya ripoti ambayo unakuwa nini, unakuwa unaitaka. Okay? So hivyo ndivyo jinsi mfumo wa Duka Smart unaofanya kazi, na kama utakuwa na swali lolote lile, basi usiache kutupigia simu kwa namba 0713 268 534. Namba yetu ni 0713 268 534. Karibuni sana Duka Smart, mfumo wa kidigitali wa kuendesha biashara.